Wa JHOPE Media, nikukaribishe tena kwenye kipindi chako pendwa, kipindi cha Kesha la Asubuhi. Ikiwa leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 3 na mwaka 2024, nikukaribisha kwenye kesha hili la asubuhi, na somo letu la leo linasema, je, imani hubadilisha utii? Msikilizaji, tuombe. Uhimidiwe Mungu uliyeketi mahali pa juu sana, kwa sababu ya ukuu wako ambao umetupea sisi wana wako. Ni asubuhi nyingine tena tukikuhitaji Roho Mtakatifu ukawe kiongozi na mwalimu wetu kwa siku hii, ili tukapate neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kitabu cha Warumi sura ya 3 na mstari 31, maandiko anasema, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Hasha, kinyume cha hayo twaithibitisha sheria. Msikilizaji, upole si dawa ya kulevya, bali ni kichocheo. Ukitazama Kalvari, nafsi yako haiwezi kukaa na kubweteka pasipo kufanya kazi, bali itaunda imani itendayo kazi, ikiitiisha nafsi kutoka katika ubinafsi wote. Imani katika Kristo inayookoa roho haiko na namna inavyotafsiriwa na wengi. Amini amini ndiyo kila kilio chao, wewe mwamini tu Yesu na kisha utaokolewa. Hivyo ndivyo unavyopaswa kufanya. Wakati imani ya kweli inayomtumainia Kristo kikamilifu kwa njia ya wokovu itaongoza kwenye ubatilifu kamili wa sheria ya Mungu. Kuna makosa mawili ambayo watoto wa Mungu, hasa wale ambao ndio wameanza kumtumainia neema yake, wanahitaji hasa kujilinda dhidi yake. La kwanza ni lile la kutegemea matendo yao wenyewe, wakiamini kila jambo wanalolifanya kujiletea wao wenyewe katika upatanifu wa Mungu. Yeye anayejaribu kutafuta utakatifu kwa matendo yake mwenyewe katika kutimiza sheria, anajaribu kufanya kisichowezekana. Ni neema ya Kristo pekee kwa njia ya imani ambayo inaweza kutufanya sisi kuwa watakatifu. Kosa lililo kinyume na la hatari ni kwamba imani katika Kristo huwaweka watu huru dhidi ya ushikaji wa sheria ya Mungu. Kwamba kwa kuwa kwa imani pekee tunakuwa washirika wa neema ya Kristo, matendo yetu hayana uhusiano wowote na ukombozi wetu. Lakini katia hapa kwamba utii sio ukubali wa nje tu, bali ni huduma ya upendo. Sheria ya Mungu ni udhihirisho wa tabia yake, ni kielelezo halisi cha kanuni ya upendo, na hiyo basi ndiyo msingi wa sheria yake mbinguni na duniani. Badala ya kumweka huru mwanadamu dhidi ya utii, ni imani na imani pekee ambayo inafanya kuwa washirika wa neema ya Kristo inayotuwezesha kuonyesha utii. Kama ambavyo Yesu alivyokuwa katika asili ya mwanadamu, ndivyo Mungu anavyotaka wafuasi wake wawe. Kwa uweza wake tunapaswa kuishi maisha ya usafi na uadilifu ambayo Mwokozi aliyaishi. Msikilizaji, kufikia hapo tumehitimisha kesha letu la asubuhi ambalo somo la leo lilikuwa nasema, je, imani hubadilisha utii? Mungu akubariki. Kwa niaba ya wote ambao walikuwepo kwa kukufikishia matangazo haya, jina langu naitwa Prince E, nikutakie usikivu mwema na siku njema.